Pesa Ndolo alipata. Yeah. Kuna mtu naosikia anapiga piga mlango guys, eh? Let us confirm tujue ni nani. Yes guys. Hello, si ni wewe Mama Joina? Habari yako?
Mzuri sana.
Thank you for coming. Ndio shida ya huku kwangu. Mtu akifika tu na nasikianga tu kumweka mic. Yes, umekuaje? Nisalimie.
Mimi nimekuwa salama.
Yes, it's been a long time.
Ni siku mingi nimekutafuta bwana.
Yes. Thank you. You can have a seat there.
Asante, thank you.
Yes. Yeah. Shukrani sana kwa kufika.
Asante sana.
Yes, safari imekuwaje?
Safari imekuwa mrefu kidogo but nashukuru Mungu nimefika.
Nimefika salama.
Yeah.
Director, nipee tu maji. Jua ni poa, tunakunywa tu maji sometimes. Hata Anita ako behind the scene. Anita, leta maji leo. Kwani director atanisaidia maji ukiwa hapa? Yes.
Anita, at least leo nimemuona.
Yeah, hujaimuona.
Ah, ah,
Na hujamsalimia, msalimie. Anita. Uende umsurprise. Nimesema hivyo. Najua kenye utaenda kumsurprise naye.
Namuonanga tu YouTube. Sijawahi kutana na yeye macho kwa macho.
Yes, it's a good girl.
Yeah.
At least hii maneno ikiisha mnaweza fanya 1 2.
Ni kweli.
Yes, Mama Joina, umekuwaje?
Mi nimekuwa, acha niseme nimekuwa salama kwa sababu kuna kitu moja mi huwa nilijifunza kushukuru Mungu kwa kila jambo. Lakini nimekuwa salama, lakini mambo haijakuwa mzuri vile.
Naelewa juu hata mimi by the way tangu tuwachane nimekuwa tu nikisumbuliwa na 1 2. Lakini mimi ni yule pia msee mwenyewe na nakaa kama wewe. Kukue kubaya, Mungu ndiye mwema. Kukue hata kuenda nini.
Ni kweli.
So hivyo ndo nasemanga. So in every
Mtibu hapo akiwa hapo atatoka akiwa sawa.
Ah, bana, uganga yangu hiyo mandawa yangu haiwezi fanya kazi hapa. Haipelekanangi na hii environment ya hospitali tafadhali, si nimekuambia? Sasa unataka nikwambie ukweli mwingine gani?
Lazima ufanyie nje.
Yeah, nje ya hospitali.
Sasa bodyguard wako huyu utamsaidia aje?
Daktari, unaonaje?
Juu sasa sisi wenye tunaona sisi ku discharge patient, we don't just wake up that overnight na tunasema na discharge patient because of maybe threats, because threats are always there.
Sasa kama hujawahi sikia uchawi na nini nikuambie na vitu zingine utashinda hapo ukitabika na yeye. Mimi nimekuambia tu ukweli. Kama uko na wasiwasi, kama uko na tashwishi na hiyo, utamrelease akiwa tu mikononi mwako, mpande naye gari aende aingie pale. Unaona? Hapo studio pale nilimchukua nifanye vitu zangu, ukiwa umesimama kando, asimame akusalimie na kila kitu, na muulize swali kama ako sawa. Yeye muongee na wewe, muongee na yeye. Uchukue tu makaratasi yako sasa ufanye hiyo mnaitanga discharge summary. Mwambie
Is that the agreement yenye mmemake?
Yeah.
Yeah, okay. Sahi I'm the bottom of confusion, eh?
Yeah.
What I can say, I can follow anyway.
Do you trust him?
I don't trust him neither. But what I can do, because I'm secured here by the police officers, I can just take 5% to trust him.
So you can trust him 5%?
Yes.
How about us doctors? You give us the 95%.
You know, in case of anything, now we leave the authority to do their work.
So you want to hand over your patient to Mr. Ndolo for only that 5% trust?
Yes. But the 95%, I will just handle it to the police officers. Yes.
So from our side, in a simple word, you are requesting for your patient to be discharged.
Yes, because if we continue to argue, I can see my bodyguard is just depromising the body. Maybe that can lead to death. It is good now to follow his ways because he is confirming that even a few, maybe 30 minutes, the patient will be okay. And maybe I'll come here to confess. Yes.
We'll have to go through some 1, 2, 3 things. I'll go there and run and maybe examine him and see if I'll be in that position to discharge him or to hand over him to you. But kama itakuwa kwa that condition ya kumhand over, we'll still keep the patient because of the hospital's protocol.
Okay.
We don't just give out just patient because of maybe threats, because this world has a lot of things.
True.
Maybe anakuthreaten juu anataka pesa. Yeah.
No.
Na patient from our side tunaona these are biological issue.
Hii kitu daktari,
It's something that we can handle and we are handling it already. Only that maybe
nataka kukutoa kwa hiyo tashwishi uko nayo, pole kidogo kukata kidogo. Watu walikuwa watu kama watano wenye wanahusika na hiyo pesa yangu. Kwa saa hii ni wawili nimepitishia kwa hiyo mambo, nikwambie tu kweli. Mmoja alikuwa tu hii hali, lakini ilikuwa tofauti kidogo. Na alishuhudia hata kama anaongelelea mambo ya 5%, saa hii hata angekuwa anaongelelea 101%. Mimi ndiye nilimtibu akiona hivi kwa nyumba yake na akaamuka. Ni kweli ama ni uongo? Aliamuka?
No.
Sio uno, uliona aliamuka?
Aliamuka, sikatai.
Ako sober?
Uko na hospitali kwa nyumba?
Oh, usijali. Ako sober?
Ako sawa.
Oh, sawa. Una bado unaongea 5%.
Let's continue, my brother.
There is a reason to why alileta mgonjwa hospitali.
Hospitali ni ndani yangu mimi na hii mikono. Unaona hii mikono hii?
Mbona hausemi apelekwe kanisani?
Mkitaka mnaweza peleka mimi.
Because it's spiritual.
Mimi nime request yenye nitaweza yangu mimi. Hii dunia kuna pastor.
Na in case ni hand over mgonjwa na mwende na yeye na tena ulemewe.
Ukisikia Ukisikia kuna wasiwasi, Oh,
then it means that okay.
Maana tuko hapa daktari.
Hold on. Ukiwa na wasiwasi unaweza baki na yeye, hawa juu wameitwa wanipeleke ndani.
Unatamani huko ndani?
Usijali mambo inakuanga, hii ni dunia, mambo inakuanga hivyo.
Mnamuowe how much?
100K.
100,000.
Yes.
But that one is not worth enough ya kuhangaisha mtu.
Ilikuwa 100. Get me right?
Yeah.
Ilikuwa 1 million.
Yeah.
Vile wamenizungusha wakiwa watu watano, nikawaonea huruma, nikawaambia fanyeni hivi juu hakuna mtu anakubali na ilipotelea katikati yenu ni watano. Tafuteni kila mtu mia ngapi?
200.
Huyu nikapigiwa simu na bibi yake na nikaelewa juu alijiingiza kwa hii mambo akijaribu kusaidia watu, lakini pesa yangu ikapotelea kupitia vile aliwaonyesha onyesha kwangu na nini nini. Bibi yake akanipembeleza akaniambia chukua 50 usaidie huyo bodyguard Champe, anaitwa Champe. Nikamwambia hapana, 50 ni kidogo sana kulingana na vile wamenihangaisha na business. Na mimi nataka kuacha kila mtu akiwa salama nikiachana na hii mambo. Nitafutieni just 100, but ni vile tu naelewa yeye alikuwa anasaidia watu, but ameniletea kisirani fulani. So ilikuwa hii kitu huyu, hii suffering yote si ya 200 ama 100, ni ya 1 na mmoja na bibi yake, juu walikuwa watu watano, mmoja ni wako na bibi yake, ndio nakwambia nilitibu jana, wakanipatia 400. Na I think hakukuwa na polisi. I think sasa vile waliona nimetibu huyo na nikapewa 400 already, anajua niko nazo na sijatumia hiyo masaa nimetumiwa kwa sababu ni jana jioni, ndio sababu na hakukuwa na polisi. Sasa amehusisha polisi juu anajua kuna pesa, ndio wapate kitu kutoka kwangu na pia yeye aweze kurecover kitu kutoka kwake. Saa hii hakuna kitu napeana, namtibu and it remains that, my friend.
Daktari.
Nyinyi mnataka
Tulia,
Tulia, tulia, tulia.
This is something.
Ngoja nikuulize. Unajua hata hukuwa jana. Ngoja, haukuwa jana, ngoja kidogo.
Umeongea.
Jana nilitibu.
Too much.
Why are you talking much? Na nyinyi si madaktari? Nyinyi si wa Eh?
Hospitali. Nyamaza.
Msinipatie story, mpatieni daktari.
Daktari, hii ni something tulikuwa tumeagree.
Yeah.
Huyu mzee ni mchawi. Nimwite mchawi. Is a witch.
Na wewe ni mrogo.
Wewe utatulia.
Sasa hii ni kitu unaona ni kitu inaitwaje? Uchawi.
Itago witchcraft.
Witchcraft.
Yes.
Yeah, I think is that. So we request to for the patient.
The evil plans, the evil deeds.
Tuende tuone, tujaribu tuone juu ndio maana.
Lakini why, daktari, nikuulize.
Wewe utasikiza bana. Eh?
Apewe pesa yake alafu ndio tuone venye mambo itakuwa.
Sikiza kidogo daktari. Sikiza kidogo.
You will be clean. Wewe utakuwa mahali unahusika eti tulibeba mgonjwa akiwa aje. We just request for the pressure.
Swali. Swali daktari. Kwa nini jana nikitibu huyu alikuwa analeta 400? Sikuitiwa polisi.
Because it's something he has promised us.
Sikiza, sikuitiwa polisi. Lakini vile saa hii wanajua nilipewa 400 ndio nitibu huyu mwingine, na wanajua kuna pesa wananipea, wamekuja na polisi. Kwani siwezi fanya vile nilifanya bila polisi jana? It's because wanataka zile pesa sasa waanze kunilaghai, na mimi nakwambia hiyo hakuna kitu mnakula
Ulagaiwe na nani?
Tuko hapa juu ya kila mtu.
vile mmezoea.
Tuko hapa juu ya kila mtu.
Daktari.
Unasikia?
Acha nikwambie daktari, unaona
Hapo tuko hospitali.
Sasa niko na another question, but mimi nilikuwa na this opinion, eh?
huyu ni mtu
Now that you are a doctor, but in that side, eh?
A witch doctor.
You are a witch doctor
He's a weak doctor.
Yeah.
or you are practicing witchcraft.
Na nyinyi ni warogwa.
Una practice witchcraft.
Lakini vile ongoja kidogo, lakini
Okay.
Wewe utasikiza bana.
vile mnanidharau, mmenitafuta, mko na shida, mnataka kutibiwa.
Mbona unataka kuongea na
Huyu ameshindwa, mnataka kunidharau saa hii. Nimwachie amtibu.
Si ukuwe pastor kama ukuitwa witch doctor.
Huyu hatujashindwa huyu.
Akiitwa witch doctor anakasirika.
Huyu unaweza kosa kumdischarge.
Mimi hata sistuki na sijali. Unajua ni kwa nini?
Wewe utatulia.
The reason why kuna polisi, juu kuna wezi, kuna wezi
You should not fear. You should not fear.
Okay, sikiza, we have protocol here.
na watu ambao wanakiuka sheria. Ngoja.
Hapa hatupigi kelele.
Ngoja kidogo daktari. Kidogo, just a minute. The reason why kuna polisi ni kwa sababu kuna watu ambao wanakiuka sheria. The reason why kuna pastor, juu kuna watu wanafaa kubadilishwa na maombi wa...
Mbona sikiza.
So mimi nami niko hapa kwa sababu ya watu washenzi wanaonisumbua.
Mbona nikiitwa polisi kasiriki?
Ati?
Itwa mchawi ufurahi.
Mimi sina shida.
Mr. Ndolo, nikikupeleka kwa ward utaamsha huyo mgonjwa saa hizi.
Si hata ucheza cheza na mimi. Utakuwa unaenda reverse.
Kipeleko utamsha.
Now that you are a doctor.
Ukicheza cheza vile unanigonga gonga utakuwa unaenda reverse na bunduki.
Hivi una
Watu wakigonjea uambie bye, umeenda unaendelea kutembea reverse na nini?
hebu ngojea, nyamaza.
Eh?
Hivi hebu ongea na daktari.
Wait, doctor.
Na mkiendelea na kunisumbua tafadhali nitawafanyia kama ule mwingine pale.
Yeah.
Nitawaambia mtafutie ndevu ya panya, mkojo ya chura na kobe.
Order. Nataka order, order, order.
Mzee Kobe.
Si wewe ndio una maintain order.
Doctor, this
Yeah.
Sawa.
Kuna mahali tunaenda.
person,
Yeah.
Umesikia?
So acha tukue na order.
I
Si hapa peke yake.
Acha tukue na order.
think the best thing we can do here, just we write an agreement.
Tuko kazi.
Yeah.
We have maybe transfer the patient to my studios in case I fail.
Yeah. Yeah.
Officer,
Tuko hapa.
Yeah.
you have to take your...
Agreement. Agreement mtaandikia police station. Hapa kitu tutaandika ni discharge.
Yeah.
Now that mmesha agree. Okay, from the argument mmesema kuwa msha agree everything, sio? You've agreed everything. So mine here, okay, maybe the report that I can give you is just maybe the patient is recuperating well. Alafu the only issue ni ya kidney, but the other issue tume handle. Alikuwa anaanza kustabilize, though the problem yenye nimewambia ni kuna some discrepancies zenye unapata kuwa
Andika unatibu mtu mwenye amerogwa bila kujua. Simple.
Bro, utasikiza.
at some time unapata ana deteriorate, at some time unapata ana stabilize.
Acha kuongea sana wewe.
So
He's a funny witch doctor.
You are speaking too much.
maybe it's a request. Wewe ndio ulileta mgonjwa, it's a request.
Asilale kwake leo. Alale huko ndio discipline.
Let me go and examine the patient.
Unajua mambo ingine, unajua mambo ingine kusugarcoat.
Nione kama ako capable wa kumdischarge saizi.
Ni lazima nieleze.
Okay, doctor.
Yes.
Kitu rahisi.
Let's first of all,
Andika hapo, mimi nilikuwa nashughulikia mgonjwa wa kurogwa bila kujua, lakini daktari wake amekuja wakasema atatibu. Simple.
Okay. Let us listen.
Unadanganya danganya uandiko nini?
Okay, haya. Unasemaje? Mgonjwa ni wako.
nilikuwa nasema
Yes.
Si mgonjwa, sema mrogwa ni wako.
kuna vile hospitali inaweza simamia hii kitu on behalf. Maybe ikuwe like akienda a fail, we can sue him.
Kitu iko hapa ni unajua sasa hapo hiyo ni mkono wa sheria sasa.
Haina shida. Haina shida.
Sheria tutachukua mkono sheria.
Sasa hapo ndio tuna include this hapo.
Haina shida.
Ikifail, the only thing mimi najua ikifail maybe sasa bill yote itakuwa kwake. In case mrudishe hapa ama tumrefer the next level,
Bili itakuwa kwake.
maybe mwende muagree that way, bill ikuwe kwake. Sasa ame request na umempatia 5%, umetrust na 5% yake. I'll give you the patient, but wacha kwanza ni examine nikuwe sure kama anaweza mrelease by now.
Okay.
Okay.
It's okay? So give me some few minutes, eh?
Okay. Should I take my mic?
Usishinde ukishughulika kumfanyia mambo mingi, ni kurogwa.
Mzee uko na kelele hadi hospitali bana. Hmm?
Unataka kutibiwa?
Kuna wagonjwa unashtua wagonjwa.
Mimi sitibu yangu, mimi natibu watu.
Unataka kutibiwa?
Na wewe vile hiyo mdomo unanitupia, nitakutibu pia.
Utatulia bana. Umesikiza?
Mimi sisikizangi watu.
Nasikia umekula sana eh?
Usijali.
Tishia afande.
Anapiga kelele hata huko hospitali.
Wagonjwa wanaamka huko.
Unashtua wagonjwa.
Hebu acha kunishika shika bila kunishika shika eh.
Hapana.
Tafadhali.
Hey, afande.
Hii mtu nilikuwa nakutana nayo.
Wewe.
Nimfanyie nini huyu?
Wewe.
Utatulia.
Wewe.
Weka mkono chini.
Wewe.
Wewe. Eh?
Wewe.
Hey.
Doro, stop this.
Wewe.
Wacha, utaharibu vitu za
Wewe.
Tulia.
Wewe.
Afande nifanye nini?
Sasa Teka pingu.
Achana huyu. Tulia, tulia. We. Ndatoa saa hii, nitoe.
Sitoe.
Ngoja.
Kwani unaweza nishuti nikiwa hapa mimi karibu mimi?
Mzee inakaa mang'aa.
Unaweza nishuti mimi nikiwa hapa karibu mimi?
Utatulia. Unasikia?
Eh.
Tulia.
Naweza sema sitamtibu.
Eh?
Naweza sema sitamtibu, mpeleke ndani.
Kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini.
Nini wewe? Hey.
Hii mzee.
Unatishia afande.
Afande.
Wewe? Uko sawa?
He is a funny witch doctor.
Eh?
Hii jamaa imekuliwa na kunguni.
Eh?
Na haijapata makini.
Sana kiburi.
Eh?
Tutamweka ile cell fulani. Afande.
Eh?
Mganga Bonoko.
Eh, venye tumekupangia wewe.
Eh?
Mtanifanyia nini sasa?
Kuna sheria.
Choo unaosha kila siku.
Nani? Mimi nakunia mnapeleka nako na ndoo.
Eh?
Mimi nitakutuma nikiwa cell wewe.
Eh?
Mimi nakwambia nitakutuma unakimbia na bunduki.
Yaani unaongelesha afande.
Si ni wewe?
Utatulia. Unasikia? Afande.
Stop.
Wewe.
Why are you doing this?
Kwanza unanikosea heshima hata wewe.
Yeah,
Unanikosea heshima kwa nini?
You want to fight in the hospital?
What we'll do?
Yes.
Wacha niangalie management huko nione venye tunaweza patia discharge. The patient ako sawa. But maybe ile condition yako ndani ni ile yenye hafai kuharakishwa. Sawa. Yeah, No.
So you have to wait.
I'm not wait that much. Just a few minutes, eh?
Okay.
Let me handle it.
No problem.
So nasema ile condition yako ndani ni ile mfai kum distress. Yeah, sawa.
Okay.
Even with your things na ndolo with whichever na yenye mnasema sijui witchcraft. Najua hata patient hafai maybe kuwa involved in that. Yeah, patient hafai kuwa involved in that. So wacha nishughulikie the discharge.
Okay.
Yeah.
Okay.
Unaonaje? Naenda na Champe, si ndio?
Tutaenda na yeye, tuende na yeye studio.
Ukakae huko eh.
Utatulia bana.
Ukakae huko eh.
Wewe mrogi.
Unataka kurogana hapo?
Huyu ni mchawi huyu.
Mchawi.
Eh?
Yaani anataka kurogana hadi
Maji mpaka hospitali. Nataka nianguke ndio ufurahie.
Nikiitwa afande nafurahia eh? Lakini yeye akubali kuitwa mchawi.
Au makobe wako unasema
Sasa wewe ni polisi utanifanyia nini? Okay, wewe ni polisi.
Nakufanyia nini?
Ukinishika unifikishe sele yako si imefikia hapo.
Unajichocha na hiyo nguvu ya miujiza.
Atatamani kwake.
Si ya miujiza. Si ya miujiza buda. Hata ya mwili mimi niko sawa.
Hiyo hata si ya miujiza, hiyo ni ya usherati. Ya kuroga mtu anateseka na unafurahia juu ya pesa.
Kanakaa
Wewe unaweza kutofautisha uchawi na usherati wewe ama ni kuongea tu?
So unataka tuseme ni miujiza kama ya Yesu? Hiyo si miujiza, ai.
Na naona kanakaa kama mchawi, si kinakaa.
Kanakaa kama mchawi.
Kanakaa. Amekula.
Kanajifunza.
Vile mnanyolewa hapa.
Anashitaka kijigamba ati ni Mkamba amelelewa Kiambu.
Vile mnanyolewa.
Na sisi tumezaliwa Kiambu.
Nataka uende uroge.
Na sisi tumezaliwa Kiambu.
Aya.
Roga huyu tuone.
Niroge. Roga mimi.
Juu naona uko na maneno na yeye.
Roga afande.
Acha nimalizane na hawa.
Eh?
Ngoja tu. Ngoja tu. Si ni maneno yenyu?
Roga.
Just wait. Just wait.
Afande wanatishia hadi nyuki.
Nilikwambia nyinyi ni inzi, mimi ni nyuki.
Huyu tunawekelea makosa ingine.
Ah, utaenda kuniwekelea makosa mdomo jiume ulimi wewe.
Mbaya sana.
Utajua kuna sheria. Roga serikali.
Hai. Utajipiga risasi wewe mwenyewe.
Hebu roga serikali.
Utajipiga risasi wewe mwenyewe. Utajipiga risasi.
Ni amepatikana na bunduki. Amepatikana na bangi.
Hiyo ni makosa kidogo sasa unataja taja nini hizo? Hizo vitu dogo dogo sasa ndio unanitisha ati nimeshikwa nazo.
Okay, guys.
Yes sir.
Yes sir.
Protocol ya hospitali inakuanga kuwa before patient atoke hapo ndani, you have to pay. Nafaa unane na cashier, utalipa hapo mbele, hapo kwa cashier.
For those days zenye amekuwa hapa hivi, it will amount to 95,000, eh?
95,000.
Yeah, that's your bill, eh? Yeah, so unajua alikuwa supported in oxygen. Yeah, alafu all those treatment. Hiyo ni receipt unafaa ulipe nayo.
Kwa nini tena?
Hiyo unafaa ulipe nayo hapo hivi. Yeah. So that is it will amount enda ulipe.
niende
That one it will amount to 95,000.
What about the medicine? Kuna medicine tutachukua zake?
Tutampatia. So unaona Na daktari.
Ya nini? Hii ni vitu mnajiwekelea.
Najua saizi sasa hatuwezi
Yangu yenye yangu atakunywa yangu hii yenyu haifanyi kazi hapo tafadhali.
Hatuwezi endelea na treatment.
Eh?
Kuna bill umeambiwa.
Hatuwezi endelea na
Sasa nunua hata kama ni madawa nataka kununua, uko na pesa inakusumbua.
Sawa. Yes. You will pay there kwa cashier. Alafu ukuje to discharge mgonjwa muende naye.
Okay, sawa.
Okay.
Sasa nipe.
Ndeni mkalipe hizo pesa, mngekuwa umenipatia hiyo mambo ingekuwa imeisha. Sasa ni
But Mr. Ndolo, I would like to work with you. You seem to be more miraculous.
Karibu. Karibu. Karibu.
So inamaanisha wewe unafanya tu kazi mara moja na mgonjwa amepona.
Mimi si mimi si wa binadamu peke yake, mpaka wanyama.
Nimesikia anasema anaweza roga afande. Nataka niroge.
Unaweza roga afande.
Huyu hii ni kujisumbua tu, anajisumbua na mimi.
Fanya hivyo.
Huyu nakwambia naweza mfanyia atembee reverse na bunduki hivi. Mkigojea ati anawaambia bye ati apinduke aende na mbele, anaendelea na safari reverse huyu.
Nataka ujaribu ukiwa sel hivyo.
Sasa ni udaktari, ni uganga, ni uchawi?
Usijali.
Zimechanganyika zote.
Which is which?
Kuzaliwa umeshika hivi.
Which is which?
Usijali wewe. Kama unataka kuachana na hii ujoini yangu, karibu nikuonyeshe hadi kutishia wanyama.
Itanilipa how much per day?
Ah, yeah. Sasa wacha hii hata kuna kitu nawalipisha. Hii ni kudai pesa yangu. Na nawaonea huruma juu hawana kitu. Wame take long kunilipa pesa. So hawana kitu na mtu wao anateseka. Nikisema ni uniletee mtu ameko na mambo mambo. Eh? Ah, utaweka hiyo kabuti hapo uvae hizo vitu zinakaa.
So sasa hizi nikukuletea mgonjwa mwenye ako anemic, mwenye ako na anemia.
Utatibu.
Utatibu.
Eh.
Kutumia uchawi.
Usijali.
Kutumia dawa.
Wewe kwanza vile unanidharau sifai kujibu.
Kutumia uchawi ya damu itakuwa tu kwa mwili.
Ah, itakuwa tu utaona ameamuka ameanza kutembea.
Hiyo ni yako, hiyo ni yako. Hakuna kitu kama hiyo. Kwani wewe ulifanya agonjeke?
Usijali.
Ni wewe umefanya Champe agonjeke.
Na sasa Okay, na sasa na mbona hospitali tuko na wagonjwa na uko na daktari hapa anaweza tibu?
Usijali.
Si ndio?
Wote huwezi kuja kutreat mtu ambaye na beliefs zake ni tofauti na za mwingine.
Wewe unagonjeka?
Mimi? Mimi hapana.
Hujai gonjeka?
Mimi Si mimi najua pale naweza enda kuna mwingine sasa ananiganga mimi.
Mganga ajigangi.
Na yeye anakuja na mganga. Yeah.
Lakini huwa unagonjeka.
Mimi nikisikia kwa umbali naisikizanga na sense.
Uko na family?
Na sense.
Uko na family?
Si bibi mabibi.
Uko na watoto?
Mimi.
Mabibi.
Oi.
Watoto wakigonjeka unawapelekanga hospitali?
Ati?
Watoto wakigonjeka huwa unawapeleka hospitali?
Maybe wale hawajaelewa baba wao wanafanyanga kazi gani.
Nimeambiwa uandike hii ni hii code ya M-Pesa.
Nimesema niandike hii code ya M-Pesa. Hebu ambia akuletee hiyo nini? Hiyo receipt yenye nimekupatia, hebu kuja nayo.
Acha tudanganye.
Pande kazi imekuwa ngumu.
Hii kazi imekuwa mingi bana.
Lakini itakuwa rahisi ukifika.
David.
Yes. Hii kazi imekuwa rahisi. Itakuwa ngumu wa hivi tu. Ama itakuwa rahisi?
Acha enda apige hii shughuli tuone.
Hata naweza ifanya ikuwe ngumu zaidi. Si naweza sema kuifanya ikuwe ngumu, si kuniambia si umeitwa unishike. Mpeleke ndani.
Sawa sawa.
Kwani nakupembeleza mimi? Sasa hata siwapatii kibarua ngumu, niwaambie sitaki fujo, mpeleke ndani.
Arudisha hapo kwa kashia. Rudisha hapo, rudisha hapo kwa kashia.
Anaweza tembea?
Ni afunguliwe pingu.
Ah, acha.
Ni afunguliwe pingu afande.
Sina pingu mimi. Sina pingu. Sina pingu mimi. Unaangalia nini na sina pingu mimi?
Okay, ninaenda ku nani atakuja achukue mgonjwa? Huyu Mgonjwa hayuko that stable yenye anaweza tembea kivyake, anahitaji support, eh?
Anaweza tembea?
Anahitaji support, eh?
Unaweza mchukua.
Ndani mbebe, hiyo ni kazi yenu, mimi sibebi. Sibebi, bebeni mniletee.
Anaweza toroka.
Endeni mbebe mlete. Wewe kaa hapa unilinde.
Yes, Mr. Champe. Yes, Mr. Champe.
Champe.
Bebeni.
Sasa mgonjwa ndio huyu. Mumesema niwareleasie mgonjwa. But in case of anything you will reach out, mtapiga simu tuone venye tunaweza saidiana. Lakini for now mmesema ni hand over kwa nyinyi kwanza.
Okay.
But alikuwa na recuperate vizuri, lakini mtaniambia mahali mnaenda venye kutaenda.
Sawa. Bibi yako na namba yako.
Jaribu kumpatia support eh?
Champe. Viatu zake ziko wapi?
Mjaribu kuangalia hapo chini.
Thank you God.
Wenye maambia mfai kumweka kwa distress eh?
Sawa.
Yeah.
Acha tuone kama mchana.
Msimweke kwa a lot of things. Mnaweza complicate issues eh? And in fact already you people are complicating issues. But juni request from you people, no problem.
Mwekee mkono.
So mkubwa.
Yes.
Thank you very much.
Kuna kitu yake inaweza kuwa imebaki. Lakini tumpeleke kwanza.
Huyu jamaa hawezi mtengenezea hapa. Mbona anatutesa? Tunaweza tokelezea hii.
Tuende tu. Wewe Ndolo, hii ni binadamu unafanyia hivi. Pole pole.
Ona venye unatesa mtoto wenyewe.
Mimi nawatesa ama mnajitesa?
Unatesa mtoto wenyewe hivyo.
Unaona venye unatesa mtoto wenyewe.
Kuna protocol eh? Hospitali huwa tufanye hivi.
Amka amka.
Acha afikishe yeye huko.
Amka twende. Afikishe nini?
Navuta yeye, si wafikishe yeye. Si uko hapa umepewa kazi ya kunilinda wewe.
Ndola amka.
Usinidharau wewe, sawa?
Twende.
Ah, daktari. Pole kwa kazi ulifanyishwa.
Tunaona daktari?
Mtanipatia report.
Sijali man. Takuwa sawa. Sawa. Sawa.
Nyinyi ni wajinga sana. Mnaleta mpaka urogi kwa hospitali. Ndio fungulie hao magari.
Na hiyo nyang'au iende buti.
Mnarogwa, mnakuja hospitali. Mnarogwa, mnakuja hospitali wajinga.
Nyamaza. Ingia wapi?
Ingia hapa.
Ah, hii siwezi toshea hapo.
Ingia hapa.
Hii siwezi toshea hapo. Naingia huko mimi. Mimi siwezi ingia hapa.
Afanya aje hivi?
Nitaingia huko, mtakaliana. Mtakaliana.
Mkubwa.
Ingia huko.
Ingia, acha ingia hapa.
Na ukiniharakisha tutalimana na wewe ofisa.
Kisha ingia hapo.
Ushailimwa wewe. Ushailimwa mangumi wewe.
Fungua.
Usibishane na mimi. Ingia. Hebu niweke hii simu vizuri.
Kaa chini.
Ah, kijana usibishana tuko na koti ya askari. Nani?
Wewe Ndolo.
Ushaikula
Ingia hapo.
Hii mlango.
Eh.
Ingia hapo.
Eh. Nabishana nani wewe?
Bana, utaharibu gari.
Ingia hapo bana.
Ushailimwa wewe.
Kaa chini bana.
Hebu nishike kwa heshima.
Eh?
Eh, ama nikulime limane na yeye.
Kaa chini. Kaa chini.
Kulima mimi.
Utakaa chini eh?
Mimi naitwa nani?
Utakaa chini. Unasikia?
Unajifanya mrefu nani? Mimi naitwa hebu unasikia kani mimi nabishana nayo.
Ingia ndani.
Unaguza nini?
Nakwambia ingia ndani.
Unasikia nani unagusa?
Ingia ndani.
Unasikia aje?
Eh?
Inaweza limana na yeye.
Hebu ingia ndani.
Eh.
Afande tufanye aje?
Achilia niingie cha usalama.
Haya ingia.
Mwachilie, mwachilie.
Eh.
Ingia.
Twende
Eh.
Unatishia afande?
Ati?
Unatishia afande?
Ati?
Ingia ndani.
Kutisha ama hata kukutandika mangumi mimi.
Ingia, ingia. Ingia.
Ingia bana.
Ingia buda.
Wewe upige shughuli.
Eh?
Mimi nakaa rika yako eh?
Ati nani wewe unaongelea rika nani wewe? Rika ni sababu wewe ni karao. Takuwekelea madondi mimi.
Ingia ndani bana.
Fande tufanye aje?
Takupiga madondi mimi.
Si ingia tu tupige shughuli bana.
Takupiga madondi mimi.
Oh. Acha ingia tupige shughuli.
Taingia kwa heshima si kwa kunikosea heshima sawa? Eh? Mnaniharibia mpaka nguo aje nyinyi.
Mwambie utakuliwa na kunguni.
Eh? Kunguni sana ni kitu ya kunitishia.
Twende ingia.
Sasa wewe ndio hatunanisimamia.
Nakwambia ingia.
Unajua najipeleka kwa kupenda kwangu si wewe.
Nakwambia ingia.
Naweza kupruvia si wewe unafanya niende.
Ingia.
Sijaribu alete ujinga. Eh. Ndoka niingie peke yangu.
Ingia bana.
Eh.
Ufanye shughuli ndio
unijui vizuri wewe.
Bado tunakuhitaji.
Fanya hivi, tufanye hivi mkubwa. Huyu jamaa inaonekana iko koti yako. Hebu itoe kwanza hata uweke hapa ndio ajue.
Ndio ajue. Hakuna kitu anaweza fanya.
Unajua sasa anaweza ona ni kama tunamuogopa sana.
Haya. Ati nini? Kwani hata mimi siwezi toa? Kwani hata mimi siwezi toa? Oja, kwani oja.
Bana, bona.
Lia, lia.
Wewe eh?
Unasumbua eh?
Toa weka kwa mtaro mimi wewe unasikia?
Nataka kupiga ofisa.
Twende. Eh?
Nataka kupiga ofisa.
Simwachilia twende one on one, moja kwa moja ama niwatume kwa mtaro. Yes, siende one one one. Simkuja one one muone. Simkuja one one muone. Simkuja one one muone, siendi. Siendi. Simkuja one one muone. Simkuja one one ndondi muone.
Utaingia?
Eh? Kwanza hebu enda uko wewe ama tukuwekelee ndondi wewe. Sawa.
Unataka kupigana?
Eh.
Eh?
Eh.
Wewe fanya kazi.
Utaingia?
Wewe fanya kazi.
Eh.
Wewe fanya kazi.
Utaingia?
Eh? Wewe fanya kazi.
Eh.
Achana hiyo.
Nakupiga nani? Nakuwekelea.
Piga hiyo mtu.
Ingia, ingia. Twende, twende. Kuja hapa. Twende, twende.
Kaa chini, kaa chini.
Ingia, ingia kwa uzuri.
Ingia ndani.
Ingia, ingia. Ingia, ingia, ingia.
Ndani.
Tapigwa na umo ushangae.
Ndani. Wewe tumesema hapa kwa hospitali na kuna corona. Tafadhali. Sitaki hapa. Ufunge.
Yeah.
Twende, twende director. Mfumo ingia hapo ndani twende. Wewe.
Kwanza.
Eh?
Funga, funga.
Ingia, ingia.
Fungia huyo hapo. Tiki na bike itabaki hapa. Twende ufanye maneno bana. Utakula nato. Wewe unasumbua.
Sumbua nani?
Wewe utatulia eh?
Ah.